Ule mchezo wa uliopita dhidi ya Burkina Faso tulijiandaa sana. Tusije kusahau maandalizi ya mechi hii, kwa sababu hii mechi tunaenda kucheza ni mechi ngumu kuliko hata mechi ya kwanza. Kwa sababu moja, hawa Mauritania, si ndio? Ukiangalia namna ambavyo wanacheza, mechi iliyopita dhidi ya nani walitoka sare bila kufungana. Lakini ni timu ambayo kwanza iko pamoja, alafu pili wana vimo vizuri kuliko sisi. Kwa hiyo tunapaswa kuwa nao makini kwa 100%. Tuna timu nzuri sisi, na bila shaka kila mmoja ameitazama Taifa Stars, ameona jinsi ilivyo. Lazima aogope kwamba hii timu tunayocheza nayo imemfunga Burkina Faso bao 2-0. Sisi tulikuwa tu tuna tahadhari. Kwa wale Mauritania wataingia kwa tahadhari kubwa kuliko hata sisi. Sisi tutapata ile mobility, si ndio? Tutaipata, lakini tutapata sio hamasa za mashabiki na vitu vyote, lakini tunapaswa kuwa bora zaidi uwanjani. Changamoto ya sisi Stars ni kuweka mpira kambani. Goli la pili la Simba la Stars limefungwa na mchezaji wa zamani wa Simba Mohamed Hussein, si ndio? Lakini ile eneo kuna Faisal, kuna Mudathiri, kuna MZIZE, si ndio?
Sopu.
Sopu mwenyewe kafunga goli la penalti. Si unanielewa vizuri? Watu hawaoni hiyo, wamefurahia goli mbili, lakini sisi tuna changamoto kama mashambuliaji wetu kuweka mpira kambani. Wanapaswa kubadilika, kuwa na uwezo wa kuscore. Yaani washambuliaji wetu wanapaswa kuweka mpira kambani. Yaani ukipewa dhamana kuongoza safu ya ushambuliaji pale juu, unapaswa kuweka mpira kambani. Faisal Salum amekosa magoli mengi sana kwenye ile mechi na akaibuka man of the match. Mudathir Yahya Abbas ame overlap sana nyuma migongo wachezaji wa Burkina Faso na akashindwa kutumia nafasi. Abdul Suleiman Sopu the same. MZIZE ikabidi atoke pembeni akatangaza penalti ile, si ndio? Idi Nado alikuwa anafanya basic tu. Hakuonyesha effort yake ndani ya 18, anaweza kuwa na hatari kiasi gani. Tunapaswa kumuona MZIZE ndani ya box analivamia vizuri. Tunapaswa kumuona Idi Nado anavamia box vizuri. Sopu pia kwa uwezo wake tangu michuano ya Three Nations Series namna alivyofanya, anapaswa kuvamia box kwa uhalali.